Mutai ametoa wito wa utulivu katika kijiji cha Mutaragon huko Kipkelion Magharibi, ambapo nyumba 16 na baa iliyomilikiwa na mshukiwa wa mauaji ya afisa mmoja wa KDF ziliteketezwa. Gavana Mutai aliziomba familia zinazoishi kijijini humo kudumisha amani huku asasi za kiusalama zikiendeleza uchunguzi. Aidha, ameahidi msaada wa serikali ya kaunti katika juhudi za kusaidia familia zilizoathirika kuanza upya maisha yao baada ya mali yao yote kuteketea kwa moto.
Mtoto wa mama, mwaika komokonyera kende.
Over the weekend, we also received sad news from Mutaragon, Kamasian, where a KDF soldier was killed. This also has led to unprecedented torching of houses, which is almost boiling to an ethnic conflict between the Kisiis living in that area and the Kipsigis living at Kamasian. I wish to call upon our people that this is one nation, this is one country. Kericho is a cosmopolitan county where we welcome and we host everybody.